Chonde chonde. Simulizi hii ni wakubwa wenye miaka 18 na kuendelea, na pia kama uko kwa watu jaribu kuvaa headphones au sikiliza ukiwa mahali tulivu. Msimuliaji wako wa siku ya hii leo, jina langu ni Trish D wa Mtungi Simulizi. Lakini pia nakukumbusha tu usisahau kusubscribe, kushare na kuacha komenti yako hapo chini ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Basi tuendelee. Una mwili mzuri sana na maumbile yako yananishawishi na kuamini utanifikisha kwenye kilele cha safari yangu. Cha kwanza umewahi, ila natamani na cha pili bebe. Ilisikika maneno ya binti Natasha aliyemtupu akiwa juu ya kifua cha mwanaume mwenye rangi nyeusi ti na mwili uliokatika kimazoezi. Unaelekea wapi huko bebe? Aliuliza mwanaume baada ya kuona mkono wa Natasha ukishuka kuelekea kwenye dudu lake. Bebe, nataka tena, alizungumza Natasha kwa sauti ya chini sana iliyosikika kwa tabu. Inaonyesha walishamaliza mzunguko wa kwanza na mtoto anahitaji apewe tena. Bebi, acha tafadhali, alizungumza mtoto wa kiume kwa sauti nzito. Muda huo Natasha alishafikisha mkono kwenye pande la muhogo na kuanza kuuchuachua, ile kama kupigisha punyeto ili iweze kusimama. Ilimchukua muda mrefu, chuma haikuonyesha dalili ya kupata mawasiliano. Natasha alichukia na kunyanyuka kwenye kitanda na kuelekea bafuni. Ilimchukua muda mpaka kutoka huko bafuni, ila anatoka nje anakutana na tabasamu la yule kijana akimuita asogee kitandani. Baada ya kurudisha tabasamu, Natasha alikunja sura yake na kumtaka yule kijana aweze kuvaa nguo zake na atoke chumbani kwake. Babe, kabla hajamaliza alichotarajia kukisema alikatishwa na sauti ya ukali ya Natasha. Nimesema toka nje ya nyumba yangu haraka kabla sijakuitia walinzi wa kutoe nguvu. Mwanaume nusu lisaa lizima nakupa maneno matamu na kupapasa kila upande, lakini mnara hausomi hata sasa hivi eti oh baby, baby wako kuanzia lini? Ukali wa sauti ya Natasha ulimfanya bwana mkubwa anyanyuke pale kitandani na kutaka kuelekea chooni. We mjinga, unaenda chooni kufanya nini? Nasema chukua nguo zako na uondoke. Au Kiswahili kigumu? Maneno ya Natasha alikuwa na ukakasi na yenye kuumiza sana. Jamaa alielekea kwenye nguo zake akazivaa na kuondoka huku akiwa anajisonyasonya. Naam, binti Natasha ni mtoto wa pekee kwa bwana Simon, mfanyabiashara mkubwa wa madini. Tabia zake hazikumfurahisha kabisa baba yake. Licha ya kuwa na umri mdogo wa miaka 23, lakini alikuwa akibadilisha wanaume kila kukicha, na yeye ndo huwapatia wanaume pesa ili waweze kulala naye kimwili. Hakuwa na kasoro kwenye mwili wake. Alikuwa ni binti mmoja mrembo sana na anayesumbuliwa mpaka na matajiri wakihitaji kuingia naye kwenye mahusiano, na wengine mpaka kutamani kumuoa, ila yeye hakuwa tayari. Alihitaji yeye ndo atafute mwanaume, tena ikiwezekana yeye ndo amtongoze kwa gharama yoyote ile aweze kulala naye. Baba na mama walijaribu kumbadili mwenendo wake kama wazazi, lakini ilikuwa ni kama kumpigia mbuzi gitaa, maana alilala mpaka na mahouse boy na wafungua mageti nyumbani kwao, kitendo kilichopelekea baba kuchukizwa sana na tabia zake na kuamua kumfukuza nyumbani kwake aende akaishi maisha aliyojichagulia. Bado kwa Natasha haikuonyesha kujali wala kile kilichotokea upande wake. Aliingia mitaani na kuelekea mahala panapopatikana makahaba na kujiunga nao. Taarifa zile ziliwafikia wazazi wake. Baba yake alichukia sana mpaka kufikia hatua ya kutamani hata Natasha asingeletwa duniani. Kwa ukubwa wa jina lake jijini Arusha, aliona alichafuliwa na mtoto wake wa pekee aliye naye na aliyejaribu kutumia kila njia awe kwenye nafasi fulani ya heshima, lakini kwa tabia yake mbovu ya kubadili wanaume tena bila kuchagua wala kujiangalia hadhi yake, ndio ilimchafua sana nafsi yake. Mama ilimuumiza zaidi. Usiku mmoja akiwa amejipumzisha kitandani na mumewe Bwana Simon, alimshauri jambo. Halikuwa swala jepesi kwa Simon kukubali, Lakini kwa vile mwili mmoja walifanikiwa kufikia mwafaka. Wakamnunulia nyumba Natasha na duka kubwa la nguo za kiume katikati ya jiji la Dar es Salaam na kumtaka aende kuishi huko. Ila baba alionya vikali juu ya kubadilika, na kama atashindwa kubadilika basi asitumie ubini wake, yaani asimtambue kama mzazi wake. Natasha aliahidi kubadilika baada ya kusamehewa na wazazi wake na kushukuru kwa jambo kubwa waliomfanyia. Ila alipofika Dar mwezi mmoja pekee ndio ulimtosha kuishi ndani ya ahadi yake na kurudia ujinga ule ule aliyokatazwa. Kitendo kilichomchosha baba yake na kumkataa kama binti yake, haijalishi hata kama ni binti yake wa kipekee. Kipindi cha mwanzo mama aliteseka sana, ila baada ya kuona mwanaye kila akiongea naye kwenye simu alionyesha kumpuuza na kumdharau. Mama aliamua kuachia ulimwengu. Baada ya kusoma historia fupi kumhusu Natasha, tunaendelea na tulipoanzia. Natasha baada ya kumfukuza yule mwanaume, anaonekana akiwa amependeza wakati huu akijitazama kwenye kioo kwa kujigeuza geuza, huku akitabasamu akiangalia kishepu kidogo kilichobinuka. Mimi ni mzuri sana ila sina bahati, alijiambia Natasha huku tabasamu likifutika kwenye uso wake taratibu na kutengeneza huzuni tena. Nusu saa baadaye anaonekana Natasha akiwa kwenye moja ya klabu kubwa jijini akiwa na mmoja ya wafanyakazi wake kwenye duka lake, wakinywa na kula nyama za kuchoma. Wanaume wa Kwale hawakuishia kuwawinda kwenye meza yao. Kwa Naira ilikuwa ni kujichekesha tu, ila kwa Natasha tabasamu lilipotea kila aonapo mabarobaro na vidali vikisogea upande wake. Alijikuta anadharau na kuwaona wale wale, akawa amezama kwenye muziki zaidi kuliko kufikiria wanaume wanaokuja kujipitisha kwenye meza na kuondoka kwenye meza yao. Madam Natasha, aliita Naira pamoja na kulishika bega la Natasha aliyekuwa bize na kucheza muziki. Natasha aligeuka bila kuitikia. Kutana na Johnny, ni mwanaume wa maisha yangu, alizungumza Naira akiwa kamshika mwanaume aliyeonekana wa kawaida kimuonekano, tofauti na urembo alionao. Naira alikuwa binti fulani mweusi kiasi, ana kalio kidogo lililopangiliwa vizuri na miguu yake minene, vazi la sketi fupi lililovuka magoti yake ya rangi nyeupe, kichwani akiwa kanyoa vizuri na wei mbili zilizopita kwenye nywele zake zilidhihirisha uzuri wake. Alichomzidi bosi wake Natasha au tofauti wao ulikuwa kwenye rangi. Natasha alikuwa mweupe na Naira alikuwa mweusi. Natasha alipomwona bwana wa Naira akacheka kidogo na kumpa mkono kumsalimia. Karibu Meji, mwambie mhudumu akupe bia, alizungumza Natasha baada ya salamu na kuwa bize na mambo yake. Asionyeshe mwenye kujali uwepo wa shemeji yake, huenda ni kutokana na kuwa na dharau kwake wanaume. Johnny akaamua kumuita mhudumu na kuagiza alichokihitaji. Bia mhudumu. Akamfuata Natasha na kuchukua kiasi cha fedha. Natasha aliagiza mara tano ya alichokiagiza shemeji yake na chupa zao zilionekana zimebaki chache. Aliagiza napo kwa mtindo ule ule wa tano tano. Baada ya mizunguko kadhaa, John aliaga na kuelekea chooni kupunguza maji. Madam, aliita Naira huku akimshika bega Natasha. Alionekana mlevi wa mziki. Niambie, mbona kama umenisusa mamangu baada ya kuja shemeji? Aliuliza Naira baada ya Natasha kuitika. Nilikuwa natamani hilo swali, alijibu Natasha na kukaa vizuri kwenye kiti na kumtizama Naira. Kwa nini madam? Aliuliza. Nishakukataza kuniita madam. Kwani kuniita Natasha unapungukiwa nini? Madam tukiwa kazini. Natasha alionyesha kuchukia. Haya sawa, alijibu Naira akijishusha. Hivi huyu mwanaume unampendea nini shoga? Aliuliza Natasha akibinua midomo yake. Unampata yule Ken mwenye crown nyeusi dalali? Naira aliuliza Natasha akaitikia kwa kichwa. Handsome, ananijali sana. Ila kwenye 18 ni mzito. Ila huyu bwana mkubwa kwenye 18 ana nafasi yake wallahi, alijibu Naira, majibu yaliyoonyesha yanatoka kwenye uvungu wa moyo wake. Sijakuelewa dada. John kwenye 18 sio kupaka, yani mkongo anauoga. Sitoboi mechi zake, Maneno ya Naira yalimfanya Natasha ameze mate. Akili yake ilihama masafa ya mbali. Shida kubwa kwake ni mapenzi. Na hii story ya Naira ilimfanya amuone John ni mwanaume wa pekee, tofauti na alivyomuona mwanzo. Akili yake ilimhitaji zaidi John sasa hivi, na vile pombe zinashuka chini. Alijiapiza kumgeuka Naira na kwenda kulala na John usiku huo. Basi baada ya muda mrefu kidogo, anaonekana John kurudi kwenye meza na kuendelea kunywa huku akishikana na kubusiana mara kwa mara na mpenzi wake, kitendo ambacho Natasha hakikumfurahisha, bali lengo lake aliweka ulazima wa kukamilika. Hakuwa na haraka zaidi ya kuagiza pombe kila chupa zilipoonesha kupungua kwenye meza yao. Hey, mambo, ilisikika sauti fulani kavu masikioni mwa Natasha. Poa, alimjibu kwa kumtazama huyo mwanaume anayemsalimia na kuendelea kucheza akiwa kwenye kiti. Naona uko mwenyewe kwa muda sasa, ningeomba nikupe kampani, alizungumza kijana mtanashati mwenye asili ya Kipemba na uchache wa ndevu kidevuni. Naomba uende, Natasha alijibu na kuchukua glasi ya kinywaji na kulimiminia koo lake. Mrembo, huoni hata kando yako mwenzako anavyoenjoy? Kimya. Kuna siku mtu hajisikii kumjibu mtu vibaya, lakini kuna watu wanawashwa. Hivi katika wanaume watoke nao utatoka? Natasha alimkatisha yule bwana, kitendo kilichomfanya hofu na dharau zake zionekane mbele ya John. Alionyesha kuogopa. Jamaa alinung'unika na kuondoka. Ile meza ilishaona kabisa kajichanganya kwenye meza ya kina Chino Wanaman. Naira alicheka sana na kunyanyuka kwenye meza akamnong'oneza Natasha. Anaelekea chooni na kuondoka. Ni kama alikuwa anaisubiria ile nafasi, kitendo cha kupoteza kwenye uwepo wa macho yake. Natasha alimgeukia John na kumnong'oneza jambo. John alionyesha kukataa. Natasha akafunua pochi lake na kutoa kibunda cha pesa akampatia John. John alipokea akionyesha tabasamu hafifu. Naira alirudi kutoka msalani na kuwakuta Natasha na John wakiwa vile vile alivyowaacha, yaani hamna story yoyote iliyokuwa ikiendelea. Sasa bebe, nimepigiwa simu ya dharura, nahitajika nyumbani, John alimnong'oneza mpenzi wake. Jamani John, unajua nikilewa kitu nataka ni dudu lako, alijibu Naira kimadeko akimlalia John kifuani. John alionyesha msimamo wake wa kuhitaji kuondoka. Naira alikubali kishingo upande. John akaondoka bila hata ya kumwaga Natasha. John kaacha maagizo anaondoka. Kamwachia nani? Hebu usiniletee habari za wapuuzi, alijibu Natasha na kumfanya Naira awe mpole. Kwanza shika nauli, utachukua teksi. Mimi kuna mahali naelekea, alizungumza Natasha na kumpatia Naira 20,000 na kuondoka. Madamu anadharau sana. Madamu anadharau sana wanaume. Siku yake moja, aliongea Naira kimoyomoyo. Natasha alisogea mpaka parking akafungua mlango. Nilijua kwako itakuwa ngumu kumtoroka Naira, alizungumza John baada ya kumuona Natasha akiingia ndani ya gari na kukaa upande wa dereva. Swala dogo tu, kazi ilikuwa kwako mwenye demu wako, alijibu Natasha na kulitekenya gari kutoka eneo la parking. Kumbe Natasha walielewana na John watakutana ndani ya gari yake, na muda anampatia kitita cha fedha alimpatia na funguo ya gari. Basi safari yao ilikuja kukwamia mbele ya hoteli ya kifahari. Walishuka pamoja, Natasha akaelekea kaunta na kulipia chumba. Walipofika chumbani, ndani ya muda mchache kila mmoja alikuwa kama alivyozaliwa. Maji yalishapita kwenye miili yao na ulikuwa wakati wa kuachia kitanda kifanye kazi yake. Naona kama tumbo linanisumbua ghafla, naomba nielekee toi, alizungumza John. Ah, vipi? Si ulitaka kuoga? Natasha aliuliza akionyesha kuchukizwa na kile kitendo. Mambo mazuri hayahitaji haraka, alizungumza John akiwa anatengeneza tabasamu usoni mwake, kikifuatia na kitendo cha kuelekea chooni. Ilimchukua takribani dakika 5 akatoka akiwa na maji, ikionyesha ni kama alitoka kuoga muda huo. Umeoga tena? Natasha aliuliza. Lakini John hakujibu zaidi ya kujitupia kitandani akiwa mtupu. Baada ya kulidondosha taulo na kuanza kuzifakamia chuchu nene zilizosimama na zenye weusi. Alinyonya titi moja huku la pili akilipekecha kwa mkono, hali iliyomfanya taratibu Natasha kuanza kutoa milio ya utamu.
Basi inatosha, acha, alizungumza kwa tabu Natasha, lakini John hakuacha. Aliendelea kwa sekunde chache na kuhamia upande wa mdomo. Ni kama midomo ilikuwa ina vita. Jinsi midomo ilivyokuwa inapishana. Mtie dudu, jamani, alinung'unika Natasha huku akishusha mkono wake chini na kuanza kuchezea hogo la jang'ombe. Baada ya kuliona dudu limesimama vema akahitaji kulichomeka, John akautoa mkono wake na kujishikia mwenyewe dudu lake. Kabla hajapachika akaanza kwa kujipapasa papasa kwenye kisimi, hali iliyomfanya bibie kutapatapa na kuonyesha ana uhitaji mkubwa wa kulipokea hogo. John akaanza kuliingiza taratibu mpaka lilipokomea. Nilihisi kabisa hapa naweza kuumbuka. Kei ya moto balaa, alizungumza kimoyomoyo muda anaoingiza na kumtoa nyoka pangoni. Natasha alitawaliwa na vilio vya utamu. Alikuwa anatapatapa kama roho inataka kutoka. John baada ya kuona hali hiyo akawa na pump nje ndani kwa uharaka, hali iliyopelekea baada ya sekunde chache Tasha alipiga ukelele na kumkumbatia John kwa nguvu. Godoro chepe chepe. Tasha alishafika kileleni, lakini kwa upande wa John alikuwa bado kushusha mzigo. John alichochea kwa dakika chache na kugumia na kuganda sekunde chache akiwa kimya na kujilaza pembeni ya Tasha. Sikudhania kama utakuwa mwanaume wa shoka kiasi hiki, alizungumza Natasha baada ya kupita ukimya mchache ndani, huku akipapasa kifua chenye uchache wa nywele. Najiamini ninachokifanya, alijibu John kwa sauti kavu. Basi waliendelea kupapasana na kurudi tena mchezoni, hali iliyopelekea John kushusha goli la pili baada ya lisaa na Natasha akionekana kufika kileleni mara mbili. Hawakuweza kupata hata lepe la usingizi usiku huo, maana ilikuwa ni mwendo wa bandika bandua mpaka inafika saa 1 asubuhi. John alimwaga Natasha, Natasha akawa na John alimwaga Natasha. Natasha hakuwa hata na nguvu ya kunyanyuka kitandani. Alinyosha kidole kabatini. Kachukua mle milioni 1 nyingine. Kwa hakika nimekutana na mwanaume, alisema Natasha kwa uchovu mwingi. John alijikongoja huku akitembea na ukuta, dhahiri shahiri ilionyesha miguu yake haikuwa na hata na nguvu. Alikutana na vibunda kadhaa kwenye draw, lakini akachukua kibunda kimoja na kutoka chumbani. Alipita sebuleni akiwa na mwendo ule ule wa kutembelea na ukuta. Akashusha pumzi ndefu alipofika nje baada ya kuangalia umbali wa sehemu aliyopo na lilipo geti la kutoka nje. Alijikaza hivyo hivyo akiwa anapepesuka kama mtu aliyetwikwa ulevi mwingi kichwani mwake. Mpaka getini mlinzi alimwangalia na kutabasamu. Kijana mfupa huu kushindwa fisi, mtakuja kufa kwa shida zenu ndogo ndogo, alizungumza yule mlinzi akiwa anamfungulia mlango. Dogo John alionekana ni mzee wa kiasi. John hakuwa hata na nguvu ya kunyanyua sauti yake. Alipotoka nje ni kama bahati ilikuwa upande wake. Kulikuwa na bajaji inakatiza, akapiga mkono na kuondoka eneo hilo. Zilikatika wiki mbili bila Natasha kumuona John, na kwenye simu hakupatikana. Alitamani hata amuulize Naira, ila anaanzaje? Maana Naira alibadilika kwa kiasi kikubwa. Maana kila alipomtaka watoke weekend hakuwa akihitaji kwa kutafuta visingizio hivi na vile, na hata akiwa kazini alikuwa serious sana, tofauti na mwanzo alivyokuwa kama chiriku. Siku hiyo usiku baada ya kufunga duka, Natasha aliamuru wafanyakazi wengine waondoke na Naira abaki na mazungumzo naye. Naira alipohitaji kuweka kipingamizi, Natasha akamjuza ni masuala ya kikazi. Walimaliza kufunga, akamtaka Naira aingie kwenye gari lake waweze kuelekea mahali wazungumze. Natasha kilichokuwa kinamwazisha ni kipi kilichomkuta John mpaka hapatikani kwenye simu. Licha ya kulala na wanaume tofauti tofauti kwa wiki hizo mbili, bado hakupata kumfananisha na John ambaye kwake alimwona ni mwanaume na nusu. Hivi Naira, sijakuona na Shem kitambo, Natasha alijizungumzisha. Yupo, alijibu Naira kwa kifupi. Mbona yupo wenyewe imekuwa kavu sana. Mmemfumania nini? Maana vijana wale, alirudisha tena Natasha akiwa anajichekesha. Hamna, Naira alijibu akiwa mkavu, ni kama hakuhitaji maswali yale. Naona imepita wiki sasa simuoni. Naira yule ninayemjua, upo serious sana. Kipi kinakusibu? Tasha aliuliza. Kwani madam Hayo unayoniuliza ndo masuala ya kikazi au? Umeona hasara yote kwenye mauzo yangu? Mimi naona unadili na biashara zako na sio maisha yangu. Mimi naona udili na biashara zako na sio maisha yangu, alijibu Naira akitazama mbele bila kumwangalia Natasha aliyekuwa anamjibu. Lazima niwe na wasiwasi na maisha yako, maana kwangu wewe nimekupa nafasi kubwa, sio mfanyakazi pekee, ni ndugu na rafiki kwangu, alijibu Natasha uso ukipoteza tabasamu. Hakuna undugu kati ya maskini na tajiri. Nisingelikuwa nategemewa na mama yangu kikongwe na wadogo zangu wawili mapacha wanaosoma, nikiwa mimi kama baba na mama kwao, ningeacha kazi kwako, alijibu Naira huku machozi yakianza kumtiririka mashavuni mwake, hali iliyomfanya Natasha ashtuke na kuchepuka kwenye barabara kubwa na kuiweka gari pembeni. Naira, Natasha aliita. Naira hakuitika zaidi ya kufungua mlango na kushuka kwenye gari. Natasha alishtuka. Natasha alishuka pia aweze kumfuata Naira. Aliingia kwenye bodaboda na kuondoka. Ni kama hakuwa anamsikia bosi wake. Akaingia kwenye gari na kuondoka eneo hilo akiwa spidi. Ni wazi hata yeye hakupenda kuchukiwa na Naira, maana moja ya rafiki yake kipenzi na sio mfanyakazi wake pekee. Zilikatika siku tatu na maisha yakawa yanaendelea. Natasha hali ya kuonekana Naira hayupo sawa ilimtesa na yeye pia. Alijitahidi kupuuza lakini mazoea yalimuumiza. Alimzoea Naira, alimpenda rafiki yake. Siku hiyo alimhitaji Naira ofisini kwake. Naira alifika ndani ya ofisi, Natasha akamwamuru akae kwenye siti. Naira akakaa na kuweka faili mezani. Madam, mwezi ujao ni sikukuu. Hivyo basi hesabu zote zipo humu, alizungumza Naira akiwa serious. Hilo sio jambo nilokuitia. Nahitaji kujua kuhusu maneno yako ya juzi. Ulimaanisha nini? Natasha aliuliza, hali iliyomfanya Naira anyanyuke na kutaka kutoka ofisini. Naira, unapofungua huo mlango ili uweze kuondoka, naomba uondoke mazima ndani ya biashara zangu. Pesa yako ya mshahara na kutumia, Natasha alizungumza. Kiukweli ndani ya moyo wa Natasha haukuwa na nia ya kufanya hivyo, ila aliamini kwa vile Naira anategemea kazi kwake na ana majukumu mengi, asingeweza kuacha kazi kwa kushinda kueleza ukweli. Japokuwa alihofia kama Naira angeshindwa kumwambia na kuacha kazi, angekuwa na kidonda moyoni. Natasha, unazitumia vibaya pesa zako kutunyanyasa sie ambao hatuna pesa. Unataka kujua eh? Kuhusu John, sio? John ni mwanaume wangu. Nampenda. Licha ya kuwa na mchepuko wenye pesa, lakini hisia zangu kwa John hazijawahi kuisha. Hakuwahi kunipa pesa mimi zaidi ya kujali mapenzi pekee. Naira aliongea kwa uchungu huku machozi yakimtiririka na kuanza kumsimulia. Usiku wa siku uliondoka na John, sikuwa najua kama mliondoka pamoja. Zilipita siku mbili John hapatikani kwenye simu. Ilibidi nijifanye naumwa na kuondoka mpaka anapoishi John na rafiki yake. Nilimkuta John ana hali mbaya sana kiafya, na nilipomuuliza kinachomsumbua alidai anasumbuliwa na moyo, tatizo ambalo sikuwahi kuliona kwa John japo tumeishi kwa miezi 6 kama wapenzi. Nilipomuuliza kuhusu hospitali alidai ameenda na amepatiwa dawa. Nilikuwa na jukumu la kumhudumia mpenzi wangu pale nipatapo nafasi jioni. Siku moja ndo ilinifanya nione dunia ni chungu. Nilifika mahala alipopanga John, nikiwa nje ya mlango nilisikia sauti ya tofauti na rafiki yake niliyemzoea. Sikugonga mlango kwanza, nikawa nawasikilizia nikiwa mlangoni. Mimi nilijua umefungiwa mwanangu na yule demu, maana ulichukua dozi ya wiki nzima. Kumbe unaumwa ni wiki sasa. Shida nini mzee? Alizungumza jamaa ambaye sikubahatika kumfahamu. Dokta, mimi mwenyewe unanijua ni mtu wa kujibusti, ndio nifanye mambo yangu. Juzi si ulinipa vidonge 7? Ndiyo. Tulipofika magetoni sasa, nikaona huyu anapaswa kupigwa show ya kibabe. Nikaelekea chooni na kupiga nyeto bao la kwanza lile la kiherehere na kumeza vidonge viwili badala ya kimoja. Ah, John una hatari. Kidonge kimoja tu shughuli yake unasema Naira anagawana na wewe mshahara. Sasa vidonge viwili inakuwaje? Dokta aliuliza. Hapo mbona ndo tunaanza. Yule mtoto anapenda kutiana sijaona. Nilienda mbili za kibabe lakini bado alikuwa anahitaji tena. Chuma bado linadai, nikaona ngoja niende chooni. Huyu leo mpaka aseme. Nikaenda kumeza tena viwili, nikarudi mchezoni.
Mi lengo langu si nimchanganye apagawe mpaka niwe baba mwenye duka. Muda huo Naira nimpige kibuti. Babu, mtoto hachoki yule. Lakini kuna mahala nilimpelekea moto mpaka akasema anaomba apumzike, yupo hoi. Du, una hatari wewe. Mpaka mtoto amesanda ndo mkalala hapo. Dokta alionekana kupenda ile story. Tulale? Mimi nikaona mwili upo hoi, nikajikongoja mpaka chooni. Nikajimwagia maji ya baridi. Nikaona mwili uko safi. Nikamalizia vidonge vilivyobakia. Alivyozungumza hivyo dokta aliachia kinywa wazi. Nilivyorudi nikaendelea na mchezo mpaka mtoto akanungunika na mchubua sasa. Maana kama kondom nilitumia zikaisha. Kavukavu mpaka uchi unawaka moto. Niliona yes, nimemkomoa. Kumbe nimejikomoa mwenyewe. Unaweza kufa ujue. Kile kidonge unatakiwa umeze kimoja kwa siku. Labda umezidisha viwili. We saba. Unajua mzunguko wa damu unazidi matarajio? Alihoji dokta, uso ukionyesha una hofu juu ya kile kitendo. Si ndio kilichonikuta? Baada ya kutoka mle ndani nikiwa na milioni 1.5. Nikiwa kwenye bajaji mapigo ya moyo yalikuwa yananienda kasi kuliko kawaida. Kizunguzungu sio kizunguzungu. Ilibidi nimwambie dereva wa bajaji badala ya kunipeleka nyumbani, anipeleke hospitali. Ili nafika kwa dokta kabla sijatoa maelezo najikuta nimepoteza fahamu. Nakuja kuamka nimewekewa drip la maji. Hapo alisita kidogo na kuendelea na maongezi. Machozi yalianza kumlengalenga. Usilie bro, umepatwa na ugonjwa gani? Dokta aliuliza akiwa na hamu ya kujua tatizo linalomsibu rafiki yake. Dokta jina lake halisi ni Harrison Michael. Ni kijana aliyesomea udaktari na mwenye vyeti vyake vizuri tu, na anafanya kazi kwenye moja ya hospitali za private. Kazi zake nyingi za magendo kama kutoa mimba wanawake na kuuza vidonge vya kufanya mwanaume kuchelewa kufika kileleni, na ndio vinavyomfanyia aishi vizuri mjini. Kila ifikapo usiku hupendelea kuelekea maeneo ya baa kufanya biashara zake za kuuza dawa, na moja ya wateja wake ni John. Kitendo cha kutomuona John wiki nzima kilimfanya awe na wasiwasi. Kwa vile alikuwa anapajua kwake, aliona aje amtembelee. Unaumwa ugonjwa gani? Dokta aliendelea kuuliza. Utembeaji wa damu ulikuwa mkubwa kuliko ulivyokuwa hapo awali. Hivyo imepelekea shinikizo la moyo kuhimili mzunguko wa damu. Ni maelezo mengi mengi bro, ila kubwa kuliko yote figo yangu moja imefeli na nyingine ipo kwenye hali mbaya. Hivyo natakiwa nibadili figo mapema sana kuokoa uhai wangu. John alizungumza huku machozi yakimtiririka. Basi bro, haina haja ya kulia kwa vile tatizo lishakupata. Hauna njia nyingine ya kufanya zaidi ya kumwomba Mungu atutendee miujiza yake. Dokta alizungumza akionyesha ni kama vile hakuwa na msaada kwake. Nilijikuta nadondosha pochi la chakula nililobeba na kuondoka nyumbani kwa John. Mpaka sasa leo sijawahi kwenda na sijui maendeleo yake. Alihitimisha maneno yake Naira huku machozi yakiwa yanamtiririka. Natasha alihuzunika baada ya kusikia ile story. Akamsogelea Naira na kumkumbatia huku machozi yakiwa yanamlengalenga. Nisamehe Naira, sikufanya makusudi. Nilijua uwezo wake binafsi, naomba unisamehe sana mpenzi. Baada ya muda mchache Natasha aliingiwa na huruma, akamtaka Naira apige moyo konde na waelekee nyumbani kwa kina John. Na Natasha yupo radhi kumtolea figo John. Naira alifurahi kusikia hivyo. Halikuwa swala la kuhitaji ushauri zaidi ya kuondoka muda huo. Waliingia kwenye gari la Tasha na safari ya kuelekea nyumbani kwa John ikaanza. Upande wa pili jijini Arusha anaonekana mzee Simon, baba yake Natasha, akiwa na kijana mwenye asili ya Kipemba. Hata lafudhi yake ilionyesha ni Mpemba. Salim, nakutegemea sana. Nilishakutuma kazi mpaka kutembea na mke wa waziri wa madini na ulinifanikishia hilo, na biashara zangu zikawa zinaenda. Faili hilo, mzee Simon aliongea na kuweka faili kwenye meza ya ofisi yake. Salimu alichukua lile faili na kutazama picha zilizokuwa mle ndani na maelezo juu yake anahitaji kupewa kazi. Lakini bosi, huyu si ni binti yako? Salimu aliuliza kwa mshangao. Ndiyo, anaidhalilisha sana, alizungumza Simon na kunyanyuka kwenye kiti akageukia ukutani. Unajua kwa nini mtoto anachapwa? Kwa sababu kashindwa kuelewa kwa maneno. Mwanzo sikuhitaji ataabike, na hata nilipomfungulia biashara nitegemea hatomaliza muda mrefu ataanguka. Badala yake amekuwa kiuchumi na hata kitabia chafu.
Hivyo natakiwa kuona upande wangu wa pili kabla hajawa mkubwa zaidi, alizungumza mzee Simon na kumtaka Salim aondoke tena tena, akimsisitiza aelekee Dar siku hiyo hiyo kwa ajili ya kwenda kuifanya kazi yake. Ndiyo, tena ni binti yangu wa pekee, ila amekuwa akinikosesha sana amani kwa tabia zake za kishenzi. Mzee Simon ni mfanyabiashara mkubwa wa madini jijini Arusha. Miaka kadhaa ya nyuma Mzee Simon ni mfanyabiashara mkubwa wa madini jijini Arusha. Miaka kadhaa nyuma alikwepa kodi, hali iliyompelekea waziri wa madini kumkalia sana kohoni. Alijaribu kupenyezea rushwa, lakini waziri alikataa kata kata, hali iliyopelekea kuunda mpango. Mpango wenyewe ni kumtumia kijana wake Salim aweze kumshawishi mke wa waziri mpaka waingie kwenye mahusiano. Haikuwa kazi nyepesi, ila alifanikiwa. Salim kwa watoto wa kike ni kama kachanjiwa hivi. Baada ya kukutana na mke wa waziri, alimrekodi na kopi ya kaseti akaituma kwa waziri na kumshinikiza aweze kusaini dokumenti zake. Waziri kuogopa heshima yake kuingia vidonda alisaini. Mzee Simon alijua kwa vyovyote waziri atamtafuta Salim. Akamsafirisha nje ya nchi kwa miaka 7 mpaka 8, na leo kamrudisha kwa kazi moja tu, kumhusu binti yake Natasha. Natasha na Naira walifika nyumbani kwa John, walipokelewa na huzuni eneo hilo, na kundi la watu walimuita kijana mmoja pembeni na kumuuliza kuna shughuli gani eneo hilo. Da, hapa kuna msiba. Msiba? Nani kafa? Aliwahi kuuliza Naira akiwa na mshtuko wa moyo. John amefariki leo asubuhi. Kauli ya yule kijana ilisababisha Naira pamoja na Natasha kutiririkwa na machozi. Ndo hivyo, figo zimefeli. Alihitaji msaada wa haraka usiku wa kuamkia leo. Imekosekana, hivyo kazi ya Mola haina makosa, alizungumza kwa huzuni yule jamaa. Macho ya Naira yaliingiwa na kiza, alikapoteza nuru ya kuona na kudondoka chini kama mzigo alizimia. Ni dhahiri shahiri alikuwa anampenda sana John, licha ya kumkalia kimya wiki nzima baada ya kujua ukweli. Naira alikuja kupata fahamu baada ya masaa 3 katika dispensary iliyokuwepo karibu na eneo hilo lilipo msiba. Ni kweli John amekufa? Naira aliuliza baada ya kufungua macho yake na kukutana na Natasha pembeni ya kitanda chake. Natasha akaongea kitu zaidi. Natasha hakuongea kitu zaidi ya kumsogeza Naira karibu yake na kumlaza kichwa kwenye kifua chake. Usilie tena Naira, unajiumiza ujue. Kazi yake Mola haina makosa mpenzi. Natasha alimbembeleza Naira na maneno mengi ya kumtia nguvu. Zilikatika siku 3 toka kumetokea na taarifa ya kifo cha John. Natasha alimuita Naira na kumkabidhi kiasi cha fedha na kumtaka aende kufungua duka la nguo kama pole ya kile kilichotokea. Naira alionyesha kukataa na kuonesha wazi hakuwa na kinyongo na Natasha. Kama umenisamehe kwa moyo mmoja, naomba uchukue hichi kiasi cha fedha. Japo duka halitakuwa kubwa kama langu, itakusaidia kutoka hatua moja kuelekea nyingine. Natasha alimshawishi Naira na Naira alizichukua zile pesa. Nitaenda kufungua duka ila halitakuwa daa, alijibu Naira, wakakumbatiana huku machozi yakiwatiririka. Ili katika miezi 3 tabia ya Natasha haikuonesha kubadilika kabisa. Yaani wanaume na yeye, yeye na wanaume. Wikendi hiyo alipata mwaliko na mteja wake ambaye akija dukani alikuwa akichukua mzigo wa kutosha. Alitikia wito katikati ya jiji kwenye moja ya klabu moja kubwa hapa. Sikutegemea kama ungekuja, alizungumza mwanaume huyo mwenye lafudhi ya Kipemba, amevalia t-shirt nyeupe iliyombana vizuri mwili wake, ukionyesha umejengeka kimazoezi. Chini alivalia pensi fupi iliyovuka magoti yake. Kwa nini sije Nasri? Alijibu Natasha. Nasri akamsogezea kiti na kumtaka akae. Unajua sijawahi kukuona ukiwa haujapendeza. Kila siku nakuona kama malaika, alizungumza Nasri kwa lafudhi yake ya Kipemba iliyomfanya Natasha acheke kidogo. Acha bwana, alijibu Natasha kwa aibu, na muda huo ndo alikuwa anakuja mhudumu. Natasha aliagiza alichoagiza. Yalianza maongezi huku vileo vikisafisha makoo yao. Muda ulisogea huku vileo vikiendelea kumwagilia mioyo. Nasri alimwomba Natasha kucheza. Wakiwa kwenye dance floor, Nasri alikuwa akimshikashika Natasha sehemu muhimu, kwenye kiuno mara chache, kwenye matiti, hali iliyomfanya Natasha kucheza kwa tabu na kilevi kilichokuwa ndani ya kichwa chake ndo kabisa. Nasri, naomba tuondoke, alizungumza kwa tabu Natasha baada ya kusogeza mdomo wake karibu na sikio la Nasri. Mbona hapa kuna sehemu ya kupumzika, I mean lodge?
Alijibu Nasri baada ya kumgeuza kichwa Natasha na kumnong'oneza, huku akimaliza na kutia ulimi sikioni. Ash, Nasri acha, alinung'unika Natasha. Waliendelea kucheza na kunywa muda wote. Nasri alikuwa akitazama saa yake ya mkononi. Ilipotimia saa 2:30, alimkokota Natasha aliyekuwa amelewa zaidi yake mpaka kwenye loji iliyokuwa karibu na klabu hiyo aliyokuwepo. Walipofika, Natasha alijitupa kitandani akiwa hoi. Nasri alimvua nguo zote Natasha na kumnyanyua kwa kumbeba mpaka chooni. Alimwogesha na kumrudisha kitandani, safari hii kwa kumkokota maana fahamu zimemrejea. Nasri alirudi naye chooni akaoga na kuja kulala kitandani akiwa na boxer pekee. Akamkumbatia Natasha kwa nyuma. Natasha alikuwa na makalio laini sana. Kitendo cha kuchezesha mwili wake kiliapa tabu maungo ya Nasri. Nas, naomba tufanye mapenzi, alizungumza Natasha kwa sauti ya chini sana. Nasri hakujibu kitu zaidi ya kumkumbatia zaidi. Nas alitaka kurudia kuongea, Natasha akazibwa mdomo. Nas alitaka kurudia kuongea, Natasha akazibwa mdomo. Lala, tutafanya asubuhi. Umelewa sana, alisema Nasri. Natasha alikataa ya kwamba hakulewa. Nasri alianza kumchezea nywele zake. Hazikuchukua hata dakika 10. Natasha akapitiwa na usingizi. Asubuhi ya siku iliyofuata majira ya saa 3 asubuhi, Natasha aliamka akiwa mchovu. Alipojikuta mtupu alishtuka kidogo na kupapasa sehemu zake nyeti. Alishangaa kujikuta yupo salama kabisa, yaani hajatumika kabisa. Mara mlango unagongwa, alisogea mpaka mlangoni na kufungua. Madam, supu ya kuku alikuagizia shemeji ishakamilika kwa matumizi, alizungumza mhudumu akitabasamu huku mkononi akiwa na tray la vyakula. Madam, supu ya kuku alikuagizia shemeji ishakamilika kwa matumizi, alizungumza mhudumu akitabasamu huku mkononi akiwa na tray la vyakula. Natasha akafungua mlango na kumruhusu aende kuviweka mezani. Mwenyewe yupo wapi? Aliuliza Natasha baada ya kumuona mhudumu anataka kutoka. Alitoka saa 12 na alisema tuje tukuletee supu saa 3, alijibu mhudumu na kuondoka. Nasri mbona mwanaume wa ajabu, Tasha alijiuliza akiwa anafakamia supu alioletewa. Zilipita siku 3 hakuonekana Nasri dukani wala simu yake haikupatikana. Natasha alijikuta akiteseka kukosekana kwa Nasri, na ndo kwake ilikuwa mara ya kwanza kujihisi maumivu kuhusu mwanaume, tena mwanaume ambaye hakuwahi kuyatumia maungo yake kabisa. Halo, mambo. Akiwa kwenye ofisi yake alitafuta namba kwenye simu yake na kupiga. Simu haikuita sana, ikapokelewa. Poa, niambie bosi mama, ilisikika sauti ya kiume ikiwa inachekacheka. Nahitaji tufanye mapenzi leo, alizungumza na Natasha na kukaa kimya. Sasa kwa leo bosi wangu, ehe, jibu jepesi. Unaweza kunipa mapenzi? Natasha alimkatisha yule mwanaume. Okay bosi, ila ulikaa kimya mpaka nikawa na wasiwasi. Mara ya mwisho sikukuna vizuri nini? Alizungumza yule mwanaume akiwa anajichekesha chekesha. Tukutane tulipokutana mara ya mwisho, Natasha alizungumza na kukata simu. Muda huo huo simu ikawa inaita. Ilimchukua muda kuipokea kwa vile namba ilikuwa ngeni. Iliita mpaka ikakata, ikaanza kuita tena. Ngoja nipokee, huenda ikawa ni mteja japo nilitoa namba ya ofisi, ila kuna wateja special. Alijizungumzisha na kupokea ile namba. Natasha hapa. Hakuamini sauti iliyosikika upande wa pili baada ya kupokea. Alikuwa ni Nasri. Unajua unachonifanyia matukio, unajua unachonifanyia na kutopatikana kwako kulinichanganya sana ujue, alijilalamisha Natasha. Unaweza kudhani ana mahusiano na Nasri. Usijali, naomba tuonane leo, nitakupitia ukifunga duka hapo saa 4. Siwezi Nasri, we mwanaume wa aina gani? Univue nguo uone maumbo yangu na haujaniingilia. Ina maana sivutii? Natasha aliuliza. Ukimya kidogo ulitanda upande wa pili. Natasha akamuita Nasri. Nitegemea utafurahi. Matokeo yake unaniangushia lawama. Unahitaji mapenzi na mimi? Nasri aliuliza swali ambalo hakupewa majibu. Mimi nahitaji ni ufaidi uzuri wako ukiwa mzima kabisa. Uone ubora wangu. Wewe ndio uliniletea dharau, si ulisema mwanaume wa Pemba wanakula urojo? Wewe ndio uliniletea dharau, si ulisema wanaume wa Pemba wanakula urojo? Hakuna wanachokijua. Au umesahau? Sasa leo naomba usiku wako, alizungumza Nasri kwa sauti ya taratibu. Sasa ulikuwa wapi siku zote hizi? Natasha aliuliza. Tukikutana utajua, usiniangushe, Alizungumza Nasri na simu ikakatwa. Kana jinadi alafu kana kula urojo, ila natamani nimuone. Natasha alijizungumzisha akawa na tabasamu. Tuache hayo. Jijini Arusha alionekana mzee Simon akiwa mwenye furaha, hali iliyomfanya mkewe Bi Rose kumuuliza mumeo furaha yake inatokana na nini. Unajua mke wangu, katika vijana wangu wa kazi namwamini sana Salim. Ni bora sana kwenye sekta inayohitaji akili zaidi kuliko nguvu. Natasha atarudi nyumbani akiwa analia na kuomba arudi kwenye maisha yetu. Alizungumza mkewe akawa anacheka. Sijakuelewa. Salim na Natasha vinahusiana nini hapo? Mama aliuliza. Aha, acha hilo. Ehe, jiandae leo tunaenda kupata dina kwenye hoteli yenye hadhi za juu sana. Sasa hivi saa 10 hii, jiandae saa 2 tutatoka. Na kujua mke wangu ukikaa kwenye kioo, utadhani binti wa miaka 22. Alizungumza mzee Simon huku akiwa anacheka na kuondoka. Mzee Simon, usimfanye vibaya mwanangu, kibovu chako, alisema mama kimoyomoyo. Jijini Dar es Salaam anaonekana dokta akiwa kwenye chumba akiwa na boksa pekee. Mara akae kitandani, mara nyanyuke na kuzunguka mle ndani, kwenda kushoto, kuja kulia na kujaribu kuipiga namba aliyoisave Madam V. Lakini haikuonekana kupokelewa muda huo. Mpaka saizi saa 5 usiku bado hajaja na simu hapokei. Nilishampigia hesabu 500,000 sikosi. Alinungunika dokta. Wakati huo katika hoteli moja yenye hadhi ya nyota 3 kwenye chumba cha VIP, anaonekana Nasri akiwa ametoka bafuni, taulo likiwa kiunoni. Alitabasamu baada ya kumvuta Natasha akiwa amelala chali kitandani akiwa hana nguo hata moja mwilini mwake. Hivi unajua ukiwa uchi unapendeza zaidi? Alizungumza Nasri. Hivi unajua ukiwa uchi unapendeza zaidi? Alizungumza Nasri akiwa anakaa kitandani. Punguza Kabla hajamaliza alilotaka kuongea, Nasri alizishika chuchu zake nyeusi kwa ustadi mkubwa, hali iliyomfanya agumie kwa utamu. Nasri hakuishia hapo. Aliendelea kumtembezea mikono yake kwenye kila chocho ya Natasha. Ntie, alizungumza kwa shida Natasha, lakini ni kama Nasri hakumsikia zaidi ya vidole kuja kukomea kwenye kipochi chake kilichonona vyema. Akaanza kukichezea kisimi kwa kidole kimoja kwa ustadi wa hali ya juu. Natasha alikuwa kigalagala kitandani akionyesha ni kiasi gani alitaka dudu, lakini Nasri hakuacha zoezi lake mpaka pale alipojiridhisha pamelowana vyema. Akanyanyuka na kulitupa shuka pembeni, akalikamata dudu lake vyema na kuanza kulipitisha juu ya kisimi cha Natasha. Kisimi kilisimama balaa. Natasha alipiga ukelele baada ya sekunde chache, godoro chepe chepe. Nasri akachukua kitambaa na kumfuta Natasha. Kisha akamtaka washuke kitandani, akamsogeza mpaka kwenye sofa la watu wawili na kumuinamisha. Akaparasa dudu kidogo na kuanza kulipachika taratibu. Natasha aligumia, Nasri akaanza kuingiza na kutoa taratibu. Alianza kuchanganya na kwa kuipamp nje ndani kwa nguvu. Mchezo ulichukua nusu saa. Nasri hakuonekana kuchoka wala dalili ya kufika safari yake. Miguu ya Natasha ilikuwa ikitetemeka. Mwanaume aliendelea na mchaka mchaka. Ah, aligumia Nasri. Kwa Natasha ilikuwa hivyo hivyo, japo kwake ilikuwa tofauti. Taratibu akaketi sakafuni, maana hakuwa na nguvu ya kupiga hata hatua moja mahala aliposimama. Mechi iliisha, Natasha akawa anaongoza bao 2 na Nasri akiwa na bao 1. Nasri alimnyanyua Natasha mpaka kitandani. Wakiwa wamejilaza, Nasri alianza kumchezea chezea nywele Natasha. Umeenjoy? Nasri aliuliza kwa sauti ya chini. Natasha hakujibu zaidi ya kumtizama na kuitika kwa kichwa. Nasri, nini hiki? Natasha aliuliza kwa mshangao. Kei yako tamu. Nahitaji tena, Nasri alijibu. Dakika hizi hizi jamani, ndo ishasimama, alizungumza kimapozi Natasha. Nasri hakumjibu zaidi ya kumvaa mwilini na kuanza upya shughuli. Asubuhi ya siku iliyofuata alionekana dokta akiwa ofisini kwake, ni mwingi wa hasira kweli kweli. Una nini mzee? Lilikuwa swali la kutoka kwa Dokta Maswa ambaye alikuwa anatoka asubuhi hiyo na kurudi usiku kumpokea. Natasha mwanangu, huyu dem sijui ananichukuliaje, alijibu dokta akionyesha kuchukizwa kweli. Natasha, huyu demu uliyemsimulia ndo chanzo cha kifo cha John? Aliuliza Dr. Maswa, ni kama hakusikia majibu ya jamaa yake. Ndiyo mwanangu, nimelipa loji na hajatokea mpaka asubuhi. Angekuwa hataki singeniambia, ningeenda kulala zangu home. Amesababisha nimepiga punyeto bao 2. Kama unavyojua dawa zangu hizi ninavyopenda sifa.
Alijibu dokta akionyesha kuchukizwa kweli kweli. Sasa si ungechukua hata malaya ujipoze. Saa 8 nitapata usafiri gani? Muda wote nikawa najipa moyo labda atakuja saa 1, labda saa 2, kimya mzee. Wewe na Natasha mbona hili kama linanichanganya? Dr. Maswa aliuliza na kuketi kwenye kiti. Leo tunamzika jioni, kesho yake jioni na garagaza huyo. Leo tunamzika jioni, kesho yake jioni na mgaragaza huyo Natasha. Tena kanitaka mwenyewe, alijibu dokta. Dr. Madawa au Dr. Harrison alinung'unika masuala ya kumhusu Natasha mbele ya Dr. Maswa ambaye hakujua kama ana mahusiano na Natasha. Siku ya msiba wa John usiku nilipata nafasi ya kuongea na Natasha. Muda huo alinielekeza juu ya kila kitu anachokijua baina yangu na John. Maana kila kitu alisimuliwa na Naira, mpenzi wa John. Alianza kusimulia Dr. Madawa. Basi Natasha akataka kunipa kiasi chochote cha fedha ili niweze kukaa kimya juu ya kilichotokea. Nikamwambia pesa na mwili wako na uhitaji pia. Hakuwa na hiana kwa vile mimi ndo mtoa dawa, aliamini naweza kujiendesha. Basi tukaelewana kesho yake aweze kunipa utamu. Kaka alinipa 700,000 na kunisifu sana juu ya perfume yangu kitandani. Si unajua mimi kwenye 18 nishajilia mara 3 mpaka sasa. Nikienda naye sikosi 400,000 mara 500,000. Ila safari hii nilikuwa na shida ya pesa, si unajua kwa bi mkubwa anaumwa. Mimi nilimpigia hesabu nyepesi tu, siwezi kosa 300,000 niweze kuchangia bi mkubwa apelekwe hospitali. Matokeo yake nimelipia loji 30,000 na kutoka patupu, yani hakutokea kabisa. Alimaliza dokta kiuzuni huku akionekana kuchukizwa sana na kile kitendo cha Natasha. Unakibamia nini mzee? Mtoto anahitaji gula mtoto, aliuliza Dr. Maswa baada ya kumaliza kusikia story ya bwana mkubwa. Kibamia? Dr. Madawa aliuliza na kunyanyuka kwenye kiti, akaingiza mkono kwenye suruali na kutoa mzigo kama wa punda. Dr. Maswa akacheka sana. Acha ujinga basi. Ehe, kwa hiyo umepangaje? Dr. Maswa aliuliza. Nataka nimjaribu leo tena. Alivyozungumza hivyo simu yake ikawa inaita. Alipoitizama mpigaji akakunja sura kuonekana kuchukizwa, ila alipokea na kuweka loudspeaker. Mpenzi, ilisikika sauti laini ya Natasha. Unajua mimi sipendi mambo ya kisenge. Jana unajua umenitia hasara kiasi gani na haujatokea na simu kaa haupokei, mwisho wa siku ukaamua kuzima kabisa, alizungumza dokta kwa hasira. Jamani nisamehe mpenzi. Sio nisamehe mpenzi, alizungumza dokta akibana pua yake. Wewe unaniona mimi fala? Mtu nakukojolesha unatetema kama jenereta, alafu unaleta usenge, alifoka dokta. Ehe, we mbwa, punguza kubweka. Unaona unaongea nawe kwa kujishusha, usije ukaniona mimi kama takataka zingine zisizokuwa na mbele wala nyuma. Yaani watengee vinyama vyao ili wapate fedha. Mimi sio malaya, na kwa maajabu gani uliokuwa nayo? Natasha alifunua ukurasa wake wa pili baada ya kuona sasa nazi anataka kushindana na jiwe. Unasemaje? Unajisifia ubora wangu wa dudu langu kubwa hujawahi kuona? We mjinga kweli, sijui hata wewe udokta uliupataje. Ukubwa wa pua naye kakwambia ndo wingi wa makamasi na kuuliza. Unamaanisha nini Natasha? Dokta aliuliza. Ushaona wapi mwanaume mwenye mzigo kama punda ukawa unasimama kama mwenye kibamia? Au ume wa saizi ya kati? Mwanaume wa mfano wako wanaingiza kama utambi kwenye koroboi, shenzi kabisa. Mishipa yenyewe haipati nguvu hata ukijibusti. Maneno ya Natasha ukiyasoma unaweza ukaona ni mepesi kama ukiyakuta, ila yanaumiza wao wenye undugu na punda. Dr. Madawa akakata simu na kuizima kwa hasira. Dr. Maswa akanyanyua mdomo azungumze. Dr. Madawa akamuonesha ishara ya anyamaze na kumtaka aondoke. Lakini kaka Maswa, naomba uondoke, kwani zamu yako ya usiku si imeisha na huu ni wakati wangu, naomba uende, alizungumza Dr. Madawa kwa hasira na kumfanya Maswa aondoke huku kicheko kikiwa kipo karibu na nyuso yake. Alienda kuchekea nje. Dr. alibaki na mawazo, kazi nyingi aliwapa wasaidizi mpaka inafika saa 7. Ndio tabasamu lililopamba uso wake baada ya kukumbuka jambo. Alichukua simu yake na kupiga namba aliyoisevu Shua. Aliongea maneno machache na kuikata simu akishusha pumzi. Natasha, utalipia hili, Dokta alijisemea huku tabasamu likiuvaa uso wake. Natasha alionekana ni mwenye furaha sana siku hiyo. Akawa kwenye duka lake. Hata mahali alipokosea wafanyakazi wake hakuwafokea tofauti na jinsi alivyo. Akili yake ilionyesha kushiba sana kwa penzi alilopata kwa Nasri.
Alitamani kurudia tena na tena ili kuthibitisha mchezo wa siku ya kwanza. Nasri hakuwa anabahatisha kabisa juu ya kile alichokifanya kwa Natasha. Kila aliporudia mchezoni, Natasha alitangulizwa kushusha wazungu na Nasri alikuwa akishusha bao la kwanza baada ya Natasha. Hii ilizidi sana kumfanya Natasha ampende Nasri bila kujua ana mpango gani juu yake. Natasha alitamani aolewe na Nasri. Alimjuta Nasri na Nasri alimwambia hamna shaka juu ya hilo, uongee tu na wazazi wako, kama watakuwa tayari atamuoa. Natasha baada ya kuachana na Nasri asubuhi ya siku hiyo, akiwa dukani kwake alimpigia baba yake na kumweleza nia ya yeye kuhitaji kuolewa na Nasri. Sawa, ila inawezekana vipi uolewe na Muislamu? Aliuliza baba sauti ikiwa kavu. Dad, nimempenda. Hata akihitaji nibadili dini, nitabadili tu ili niwe naye, alizungumza Natasha akimaanisha. Okay, sawa. Kama umeona inawezekana kuwa chaguo lako na umetaka wewe mwenyewe, inabidi uchangamshe hili maana haujawahi kuniambia kuhusu ndoa, alijibu mzee Simon, kauli iliyomfanya Natasha afurahi sana. Baada ya maongezi machache simu ikakatwa. Natasha hakungoja kupoteza muda, alimpigia simu Nasri, lakini simu haikupatikana. Akajaribu kupiga mara tatu, lakini majibu yalikuwa yale yale. Alikasirika. Natasha na Nasri washafikisha miezi mitatu sasa toka waingie kwenye mahusiano, lakini Natasha hakuwahi kwenda nyumbani kwa Nasri zaidi ya Nasri kwenda kwake na kukutana lodge. Zilikatika siku tatu, Nasri hakupatikana kwenye simu. Natasha alipoteza amani siku baada ya siku. Siku ya nne asubuhi akiwa anaingia dukani kwake alisikia honi nyingi za gari nyuma yake. Natasha aligeuka kwa ghadhabu, ila alipomwona Nasri tabasamu lilipamba uso wake. Nasri alifungua mlango na kushuka kwenye gari. Natasha alimkimbilia Nasri na kumkumbatia huku akimpiga mabusu moto moto. Nasri, umenifanyia nini? Natasha aliuliza akijifanya kununa huku akitoka kwenye kumbatio la Nasri. Najua, naomba uingie kwenye gari tutoke. Najua, naomba uingie kwenye gari tutoke. Nasri akamziba mdomo kwa kidole. Lakini asubuhi saa hizi nahitaji kujua mzigo uliobakia. Utajua baby, ni safari ya masaa matatu tu na kurudisha, alijibu Nasri na kumshika mkono Natasha mpaka mlango wa pili. Akaufungua na kumtaka Natasha aingie naye, akaingia upande wa pili. Babe, wacha wafanyakazi wako wafungue na utakuja baadaye, alizungumza Nasri na kulitoa gari eneo hilo. Safari yao ilikomea posta kwenye jengo moja refu. Nasri akaingiza gari parking, wakashuka na kuingia ndani ya hilo gorofa mpaka kwenye lifti. Natasha alikaa kimya muda wote mpaka lifti ilipokomea. Walitoka ndani ya lifti na kukutana na ofisi kubwa iliyokuwa na wafanyakazi wasiopungua 15. Kila aliyemwona Nasri alimsalimia kwa heshima sana kama bosi wake. Wakaja kukomea kwenye ofisi moja iliyopambwa sana. Natasha alipozungusha macho ukutani alikutana na picha ya rais ukutani, na kwenye meza ilionekana picha ya Nasri akiwa kwenye suti nyeusi iliyompendeza sana. Karibu kiti dia, hii ndo ofisi yangu, alizungumza Nasri na kumsogezea kiti akae. Wow, baby, unajua ofisi ni nzuri, alitoa sifa Natasha akiwa na tabasamu nyingi. Yep, tunajitafuta, alijibu Nasri akikaa kwenye meza na kuukamata mkono wa Natasha. Ila mbona inaonekana mpya? Aliuliza. Yep, nilikuwa na ofisi Magomeni kanisani, ila ilikuwa sio kubwa na sio nzuri kama hii. Hongera, na inajihusisha na nini? Natasha aliuliza. Kampuni yangu inajihusisha na uuzaji wa magari na kukodisha, alijibu Nasri. Basi walifanya mazungumzo yao kutoka mle ofisini, huku Nasri akiacha maagizo kwa sekretari wake atarudi baada ya masaa kadhaa. Baby, magari tu, wafanyakazi wote hawa? Aliuliza Natasha baada ya ukimya muda mrefu wakiwa kwenye gari. Yep, kampuni yangu ni kubwa bebe. Gari ya bei che ni milioni 20 na hii ni baada ya kuhamia kwenye ofisi mpya na tayari nina oda ya kutosha, alijibu Nasri huku akiwa makini na usukani. Mbona hakuna yadi ya magari pale chini? Natasha aliuliza swali ambalo Nasri hakulijibu. Natasha akarudia tena, baby, utajua kila kitu kunihusu. Si ulikuwa haujui nafanya kazi wapi? Licha ya kuwa nawe kwenye mahusiano kwa miezi mitatu. Leo umejua na unaenda kupajua kwangu. Na kila kitu utakijua mke wangu mtarajiwa. Maneno yaliyotoka kwa upole yalimfariji sana Natasha. Baada ya mwendo mrefu kiasi chake, gari ilipiga honi kwenye jumba kubwa. Geti likafunguliwa, Nasri akaliingiza ndani. Kila kitu kilikuwa kipya machoni mwa Natasha. Baada ya kuingia kwenye huo mjumba, thamani ya vitu vya ndani na magari mawili Na macho yake alithibitisha kwa hakika Nasri hakuwa maskini. Alishavuka kipindi cha kujitafuta. Baby, kaa chini, mbona umeganda? Nasri alizungumza akielekea kwenye friji na kutoka na chupa 4 za vileo. Unajua siamini Nasri, wewe ni tajiri kiasi hiki? Natasha aliuliza mdomo wake ukiwa wazi. Nasri alimkamata mkono na kumlisha Natasha. Nasri alimkamata mkono na kumkalisha Natasha kwenye sofa la watu wawili. Nope baby, nimenunua hii nyumba hivi karibuni na kufungua ofisi mpya kabisa. Na hii yote ni kwa ajili yako. Nikikuoa usije kuteseka. Alizungumza Nasri na kuiunganisha midomo yake na ya Natasha. Basi walianza kunywa huku wakitekenyana na kunyegeshana mpaka walipoangukia kwenye ulimwengu wa mapenzi. Shughuli ilikuwa ni kunywa na kufanya mapenzi. Walijisahau mpaka kula. Usingizi ukawapitia wakiwa sebuleni. Usiku wa saa 7 simu ya Nasri iliita. Aliamka taratibu na kuchukua simu yake alipoenda kuipokelea chooni. Naam bosi. Salim, ni miezi 3 sasa namaliza fedha zangu bila majibu mazuri. Mzee Simon alizungumza kwenye simu. Bosi, kazi zingine inachukua mpaka mwaka, kwa nini hii? Salim aliita mzee kwa ukali. Hiyo sio kazi nyingine, hiyo ni kazi inayomhusu binti yangu, acha ujinga. Sawa bosi, naomba wiki 2, maana mpaka sasa nishaweza kumfanya aweze kuniamini. Alizungumza Salim kwa upole. Nakupa siku 3 kutoka leo uweze kuikamilisha kazi yako, la sivyo. Mzee Simon alikata simu. Da, kumbe ninavyomla binti yake anaumia. Ha, sasa anategemea ningefanyaje kazi bila kujipakulia minyama. Hizi siku 3 zinabidi nicheze nazo kwa akili nyingi sana, maana sio rahisi kumwingia Natasha, anaonekana ni mwenye uelewa mkubwa kuliko ninavyomdhania. Alijizungumzisha Nasri au Salim na kuelekea sebuleni alipomwacha Natasha amelala. Ilipoishia ni pale baada ya Nasri kutoka pembeni kuongea na simu na mzee Simon. Alivyorudi alishtuka baada ya kutomuona Natasha. Nasri alizungusha macho yake vizuri sebuleni, akatabasamu baada ya kumuona Natasha chini, inaonekana alijigeuza pale kwenye sofa, akadondoka chini, akambeba na kumpeleka chumbani kwake. Asubuhi Natasha aliamka kichwa kikiwa kizito. Alipapasa kulia na kushoto hakumuona Nasri, akajinyanyua. Mbona sina kumbukumbu kama nililala chumbani? Alijiuliza Natasha akichukua shuka na kufunika mwili wake ulio mtupu. Wow, umeamka bebe. Aliingia Nasri na sahani kubwa iliyobeba bakuli 2 na vitafuno mbalimbali. Alishusha ile sahani kwenye meza ndogo iliyo chumbani. Bebe, nimeandaa chai kwa ajili yako. Nasri alizungumza akimsogelea Natasha na kumkisi mdomoni. Natasha aliamka na kupata chai nzito asubuhi. Baada ya masaa 3 anaonekana Natasha akiwa ofisini kwake akipiga hesabu na mdada wa mauzo. Neema, siku hizi mbili naona hesabu za mauzo yapo tofauti. Natasha aliuliza akiwa kakunja uso wake. Neema akaanza kumpa maelezo jinsi ya hesabu zilivyokwenda. Sawa, ila bado kuna hasara ya milioni 1 hapa, alizungumza Natasha baada ya kujumisha matumizi mbalimbali yaliyotumika. Ila dada, biashara ngumu kipindi hichi. Neema alijitetea. Biashara ngumu? Dada, msimu huu wa mvua. Kimya. Hivi Neema, unaona mimi ndo naanza hii biashara. Nina miaka 4 kwenye hii biashara. Hebu usifanye masihara na pesa yangu. Jicho la Natasha lilibadilika kabisa wakati huo. Pesa yangu bora nichezee mwenyewe na sio mtu aichezee, alizungumza Natasha akimaanisha. Dada, kabla Neema hajataka kuzungumza alichodhamiria kukisema, simu yake ikaita. Akitazama mpigaji akawa anaogopa kuipokea. Impokea hiyo simu na uweke loudspeaker, alizungumza Natasha akimaanisha. Neema akapokea na kuweka loudspeaker baada ya kusuasua kidogo. Halo, Nei, umenifanyia nini mpenzi? Sauti ilisikika kiume ikifuka kwenye simu. Baby, alitaka Neema kwa Baby, alizungumza Neema kwa kigugumizi. Umenitumia 500,000 juzi, leo ulisema unatuma milioni, badala yake umetuma 500,000. Kama unaona huwezi kuishi na mimi, naomba tuachane, ilizungumza sauti ya kiume iliyomfanya Natasha akunje sura yake. Samahani bosi. Neema alikosa la kuongea akakata ile simu na kuzungumza na Natasha. Aisee, Natasha akainuka kwenye kiti kwa hasira na kumsogelea Neema. Pesa ya biashara unahonga? Hivi upo sawa kweli wewe? Alizungumza Natasha kwa kufoka. Madam, wah! Lilitoa kofi la nguvu shavuni mwa Neema kabla hajamaliza alichohitaji kukisema. Kuanzia leo utakuwa muuzaji tu na kutaja bei ya nguo.
Nitachagua mpokea pesa mwingine au meneja na sio yeye mjinga. Hem, toka ofisini kwangu. Natasha aling'aka na Neema alitoka dukani kwake. Natasha ni mwanamke ambaye yupo makini sana kwenye biashara yake. Licha ya kuwahonga wanaume fedha ili apate mapenzi, ila alikuwa na msimamo sana kwenye kitengo chake. Hata fedha anazozitoa kwa wanaume hazikuwa kwenye biashara, ni sehemu ndogo ya faida yake. Kitendo cha kupata hasara ya milioni 1 kwake kilimpa hasira sana, maana alikuwa na hesabu zake mwakani aongeze duka jingine kubwa la nguo. Sasa akionyesha kuchekea hii biashara, hali inaweza kumfanya asitimize malengo yake, maana ilibaki miezi michache mwaka upinduke. Huyu nani? Alishtushwa na mlio wa simu yake na namba iliyokuwa ikipiga ilikuwa ni ngeni. Yes, hello, akaipokea. Naona umeniblock mpenzi. Ilisikika sauti ya kiume. Kaka, ingekuwa bora ujitambulishe kuliko kunipigia simu na kunipa lawama. Natasha aliuliza kwa sauti ya upole. Hivi unajua kulikuwa na umuhimu gani siku ile ungekuja lodge? Ulikuwa unaokoa uhai wa mama yangu aliyehoi kitandani. Matokeo yake haukutokea. Umesababisha nimpoteze mama yangu. Ilisikika sauti ya kiume ikiongea dhahiri ikionyesha imebeba uchungu. Sauti yako kama inakuja hivi. Ehe, mimi lodge na uhai wa mama yako unahusiana vipi? Natasha aliuliza baada ya kufikiria kidogo, maana ile sauti ilikuwa ikija na kutoka katika mfumo wa ubongo wake. Natasha, nakuapia kwa hili utalipia, na hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, alizungumza huyo mwanaume na kukata simu. Ilimchukua muda mchache Natasha kuijua ile sauti. Baada ya kukata simu akatabasamu. Huyu ni Dr. marehemu John, alizungumza Natasha, ila tabasamu likaanza kufifia baada ya kuwaza jambo. Na usikaje na kifo cha mama yake? Na alichokiongea inaonyesha ni msisitizo. Hii ilimchanganya Natasha. Mpaka mimi nimechanganyikiwa. Basi tukutane katika sehemu ya pili. Lakini pia nikukumbushe usisahau kushare, kuacha comment yako, lakini pia kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu.